Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hello my great people, how are you doing? Mko salama? Nami niko salama, na tumai mko salama pale. Welcome and welcome to Fred's Family TV. Tunasemanga huku hakuna kuboeka kamwe. Huwezi ukaboeka ukiwa nasi hapa. Ukiwa bado tuko, hakuna mtu ataboeka. I want to welcome you all kwa hii familia yetu na kwa channel yetu. So guys, kuna mgeni I'm expecting. Ni mtu ambaye mnamtambua sana sana sana, anakuja hapa in the next few minutes. Nimesema nianze kufanya nini? Nianze kufanya the introduction part of it. Kuna mgeni wenyu anakuja hapo, ni mtu ambaye mnatambua sana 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 sana. Leo amesema wacha nikuje nisalimiane kwa Fred's Family TV. Na anakuja na ni mtu amekuwa akitusupport sana na ametoka mbali sana. So mimi nitamkaribisha, nanyi pia nyinyi ndio wenye channel mtakuja kufanya nini? Kumkaribisha sana sana sana. Mtu ananisumbua na simu hapa. Cha kusumbua. Yes, so nitamkaribisha aweze kuwaongelesha, si ndio? Before that, tuweke likes. Kindly like, weka like, weka like, likes, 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 likes. Hiyo kidole, hiyo kitu inakaa hivi, finya hiyo kitu ikuwe black. Finya hiyo kitu ikuwe turn black. Pale pale angalia ile imeandikwa subscribe, finya hiyo, just subscribe. Sasa ni nini jamii? Halo. Salama sana. Hey. Achiewo maber. Eh, mana in. Kwani kuna shida? Eh. Sasa we nikuulize, mambo yangu na bibi yangu inakuhusu nini? Mambo yangu na bibi yangu na familia yangu inakuhusu nini? Ati mko meeting na kina nani? Hiyo ni kunikosea heshima. My friend, I don't care. Hata kama wewe ndio sijui chairman wa nini, I don't care. Hata kama ni hivyo, bibi yangu huyo ni bibi yangu, sio bibi yenyu. Sasa hivyo ndio hiyo ndio sababu umenipigia simu hizo hizo miss call zote. Nafikiria unataka kuniambia kitu ya maana, kumbe unakuja kuniambia mambo na bibi yangu. Amefanya nini? Kwani mimi nikimuoa sikuwa najua yeye sio Mjaluo? E, ambia huyo chairman yenyu sahii niko busy, kuna kitu nilikuwa nafanya. Kindly wacha tuongee hiyo maneno baadaye. And I think I'm not here to discuss anything concerning my wife. No, hata kama mko kwa meeting, mkuwe kwa meeting, mkose kukuwa kwa meeting. So mtaweka meeting ya kudiscuss bibi yangu eh?
Unaweka meeting ya kudiscuss bibi yangu vile sijui vile nakaa na bibi yangu, ama unajaribu kumaanisha aje? Ah. Ati nikuje nyumbani immediately? Ndio nini ifanyike? My friend, nyumbani ni kwetu. Mimi nikikuja nyumbani na kujanga nyumbani wakati mimi mwenyewe ndio nimepanga. Saa hii sijapanga kukuja nyumbani. Sikiza, sijapanga kukuja nyumbani saa hii. Maneno ya kuniambia sijui kwani kuna mtu amekufa hapo unaniambia nikuje nyumbani immediately? Hata baba yangu hajawahi nipigia simu kuniambia nikuje nyumbani immediately. We ni chairman, we ni chairman. Na kama we ni chairman, sikiza vile nakwambia, siongei vibaya, nakwambia ile kitu yenye iko. You can't approach me that manner, then you expect me niongee na wewe vizuri. I cannot, it can never happen. Unaweza niongelesha aje hiyo? Hiyo ni approach gani hata kama wewe ni mkubwa? Uniheshimu kwanza ndio mimi nitakuheshimu. Ah, sina fare ya kukuja huko sahi. Sina fare ya kukuja huko. Na hata kama ni hivyo, hata ningekuwa nayo, siwezi kuja hivyo vile. Lazima uongee vizuri, uapologize kwa kutaja bibi yangu, sijui kuongea nini na nini, ati sijui bibi yangu amefanya nini. Mimi nakaanga naye hapa, hizo maneno unaniambia sasa hizo si I don't care hata kama mko kwa meeting. Sinawaambia ni bibi yangu, kwani ni maneno hamsikii? Ma jaoda. Koro gimoro amora biro wacho kuom jaoda ni ang'o tia otimore nade. Kwani un mudu ubiro wacho na kaka onego bed nadak kode. That is none of your business, sir. Eh. Sawa sawa, I'll call you. Yes guys, thank you. Thank you so much. Tuendelee. Tuendelee hivyo hivyo.
Babe,
Eh?
naona unaongea na mimi.
Hmm?
Nani naongea na hivyo?
Ah, naongea na mafans.
Mafans kwa simu.
Si ni fan amenipigia. Ama
Huyo si fan. Hebu niambie nani unaongea na hivyo?
kwa nini? Wacha niko kwa kamera pale, si wache niongee na mafans kwa.
Sijakataa, but nani unaongea na hivyo? Si nimekuwa hapa nimesikia kila kitu. Ni nani huyo?
Haujakuwa hapa.
Nimekuwa hapa nimesikia kila kitu. Niambie ni nani?
Huyo ni chairman.
Chairman wa wapi? Mbona unaongea hivyo na kwa ukali? Kuna shida?
Kuna maneno alikuwa ananiambia hapo.
Mhm.
But tutaongea na wewe baadaye. Si wache nimalizane na fans kwanza.
Niambie tu, si eti nini, hebu niambie. Juu mimi nimekuwa hapo nimesikia kila kitu. Nadhani mimi sisikii.
Umesikia?
Mimi nimesikia, hata pia wewe mwenyewe unajua kitu yenyewe mtu anaongea. Nimesikia ukiongea na yeye. Kuna shida? Kuna shida nyumbani?
Hakuna, iko sawa tu mama.
Babe, unajua mimi nimekaa na wewe sana, najua kama kitu iko sawa, kama iko sawa na isitoshe nimekuwa hapo nimesikia ukiongea. Mimi nimefanya nini?
Si tuna expect mgeni anakuja, ndio nilikuwa nafanya introduction, labda ako pale chini.
Najua, najua, but sasa kwani ni nini mbaya na nyumbani?
Hmm?
Ni nini mbaya na nyumbani?
Okay, huyo ni yule mzee wa kijiji
Mhm.
na ule chairman wa ukoo wamenipigia simu, wameniambia wako kwa meeting and tunahitajika kwa hiyo meeting.
Kwa Nini yani kuna shida yani unajua mimi sielewi. Nimekosa ama shida iko wapi?
No, hujakosa mama, hujakosa. Sawa.
Niambie, niambie shida iko wapi?
Hmm? Hakuna shida. Si hawajanieleza vizuri. Si nilikuwa busy hapa nimekata hiyo simu yao.
Na sasa venye unauliza ati ni shida kuoa Mjaluo, kwani ni makosa kunioa mimi Mluo? Ilikuwa lazima uoe Mjaluo?
Ndio nashindwa.
Ukishinda wenyewe ndio umeongea na niambie ile kitu. Mimi kwani nimeshawakosea watu wa nyumbani?
Bado?
Na sasa shida iko wapi? Ama wanitaki?
Yaani ameniambia hata kama usiseme ati wakutaki ama nini.
Ni kama wanitaki. Juu sasa mimi nimesikia hiyo simu vizuri.
Kuenda pale, kuenda pale. Si mimi nilikupeleka huko? Wewe ni bibi yangu, wewe sio bibi yao. Na ni mimi nakupenda, si ndio? So you have got nothing to worry about.
Hata kama ni hivyo, unajua sasa mimi sasa niko na nyumba yako, si unajua? Na sitaki kitu yoyote na stress, sijui nini, sijui watu wa nyumbani, sijui nini. Mimi nikifikiria vizuri, mimi sijakosea watu. Sijakosea. Yaani hata hawanitaki ama hawanipendi ama juu mimi si kabila yenu.
Hapana, hiyo sio maneno tunafaa kuongea kwa kamera. Naona hapo hadi wamesema tuende pale kesho.
Mbona wanatuita hivyo na haraka hivyo? Kwani
Wameniambia wako kwa meeting na unajua sijawapea nafasi nisikize ile kitu wanasema.
unajua mimi nimesikia vizuri kama ni meeting mimi ndo nadiscussiwa, si ndio?
Kuna mtu anakudiscuss mama.
Babe, mimi nimesikia vizuri, usinichanganye. Mimi ni mke wako na nimekaa na wewe. It's better uniambie tu ukweli nikae nikijua.
Sawa, wacha nizime hii kamera kwa sababu kuna maneno hawafai kusikia.
Ngoja kwanza.
So naona tufanye aje?
Sikiza. Wewe ukikuja hapa umeanza kunini, si umesema kuna mgeni mwenye anakuja, si ndio? But hiyo simu si imekuja kama uko kwa kamera.
No, sija, ni kama niliweka nini mics pale hawajasikia.
Then sasa venye imekuja kwa kamera acha tuimalize hivyo hivyo.
Hapana. No.
Hata kama kukienda vibaya, wajue tu ilianza hivi na imeisha hivi.
We don't solve our issues in camera.
Sasa but si imeanza kwa kamera.
Hawajasikia anything. Haijasikika.
But sasa
Niliweka mics huko mbali. Sasa ile kitu iko juu nimesikia watu wakiongea hapo wengi. And please tusijudge ama tu jump kwa conclusion ya kusema iko hivi na hivi.
hakuna cha kujudge.
Ile kitu yenye tutafanya, wacha tungoje vile wamesema hivyo.
So tunaenda kesho immediately venye wamesema.
Kama watatuma fare, kama watatuma fare ni sawa, juu ni mimi nimewambia sasa tuna fare. Juu tuende tusikize.
Mbona wanatuita hivyo na ubaya? Mimi nikienda huko mimi wanichape.
Nani akuchape?
Sema venye wanaongea, hawana uzuri hao watu.
Nani akuchape?
Sio watu wenye wanatuita.
Akuchapie nini?
Kwani mimi nilikosa kuoleka na Mjaluo ama nikikuolekea sikujua kama wewe ni Mjaluo?
Akuchapie nini?
Saa hii sitaki pressure.
Hapana, wacha fanya hivi.
Na ujue mimi acha nikwambie babe.
Wacha nikate hii kitu.
Sikiza kwanza, sikiza.
Hizi sio mambo za kuongea kwa kamera mama.
Hebu ngoja. Ngoja kwanza. Unaona? Mimi kutoka hapa hadi nyumbani huko kwetu na unajua condition yangu sasa hivi wanatuita with immediate. Wanatuita aje hivyo? Kumaanisha kuna makosa.
Kuna makosa, hiyo maneno tutasolve, but tutaisolve nje ya kamera. Ile maneno nilikuwa naongea pale, hata hiyo video isipostiwe. Maneno nilikuwa naongea pale, nilikuwa naongea na mafans, nafanya introduction juu ya mgeni. Wacha kwanza tumalizane na mgeni, kutoka hapo tutanini.
But mimi najua mimi sijakosea, sijai kosana na mtu yoyote huko nyumbani, nawaheshimu sana.
Najua mama, don't worry. I'm your husband, I love you, I love you so much. In fact, I love you recurring.
But sasa mbona wanasema sijui mimi ni Mluhya sijui. Yaani
No, don't worry. Don't worry mama.